Jambo msikilizaji, habari za wakati huu popote pale ulipo, ukiendelea kusikiliza matangazo haya kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Kwa upande wa wakati hivi sasa ni saa 10 kamili alasiri sawia na saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Huu ni wasaa wa mseto leo, masaa mawili na dakika 30 ya kupata taarifa mbalimbali za kina katika alasiri ya leo. Na tunaanza moja kwa moja sehemu ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Leo ni Jumatano ya Novemba 6 ya mwaka 2024. Karibu katika makala ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali ikiwemo uchambuzi, uchumi na biashara sambamba na michezo. Tulionayo katika makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga sema kupitia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2023-2024 serikali imetoa msamaha wa kodi ya ushuru wa forodha asilimia 25 kwa injini za magari yanayotumia gesi asilia yanayoingizwa nchini. Jeshi la polisi wilayani Same mkoani Kilimanjaro limezuia mkutano wa hadhara uliokuwa umepangwa kufanywa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu. Na Donald John Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani kwa mwaka 2024. Nini maoni ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa?
Kwanza mimi nizungumze tu kwamba ndugu zetu hawa wa Marekani ni watu ambao ni wa ajabu kabisa, kwa sababu Trump ameshika taifa lile, na Trump alionekana ndio rais wa hovyo katika nchi ya Marekani. Trump alifukuza watu hovyo na hata ikaonekana kuiangusha sana Marekani. Nakumbuka niliwahi kukutana na watu kutoka Mississippi kule Marekani, wakilani sana na hata kuto kumtaka.
Naam, tutumie maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615 na maoni yako tutayatazama hapa hapa kupitia makala ya Duru Zetu Alasiri. Naam, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisoma kwako nami Laurent Gervas. Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amesema kupitia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2024 2023-2024 serikali ilitoa msamaha wa kodi ya ushuru wa forodha asilimia 25 kwa injini za magari yanayotumia gesi asilia yanayoingizwa nchini. Kapinga ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge viti maalum Grace Tendega aliyetaka kufahamu mpango wa serikali kupunguza baadhi ya kodi kwenye magari yanayotumia mfumo wa gesi asili ili Watanzania wengi waweze kuyaagiza. Aidha, akijibu swali la mbunge viti maalum Esther Matiko aliyetaka kufahamu mkakati wa serikali katika kubadili magari yanayotumia mfumo wa diesel kwenda kwenye gesi, Kapinga amesema serikali inaendelea kuwekeza kwenye vituo zaidi ili kuhakikisha pia na magari yanayotumia diesel yanaanza kutumia mfumo wa gesi. Katika hatua nyingine, kuhusiana na usambazaji wa umeme vijijini na kwenye vitongoji mbalimbali hapa nchini Tanzania, amesema serikali kupitia Wizara ya Nishati imejidhatiti kuhakikisha maeneo yote ya hapa nchini yanapata huduma ya nishati ya umeme. Shirika la Reli Tanzania TRC limetaka kupuuzwa kwa taarifa zinazosambazwa na baadhi ya watu kuhusu kusimama kwa treni mpya ya kisasa mchongoko kuhusu kuhusisha jambo hilo na changamoto za umeme. Katika taarifa ya TRC imesema tangu kuanza kwa safari ya kwanza ya treni zinazotumia nishati ya umeme Julai 14 ya mwaka 2024 hakujawahi kuwa na changamoto ya umeme.
Imesema kilichotokea Novemba 3 mwaka huu na kusababisha kusimama kwa treni ya mchongoko kwa takribani saa 6 ni hujuma kutokana na kukatika ama kukatwa kwa nyaya zinazochukua umeme kutoka kwenye njia ya umeme kupeleka kwenye treni. Shirika la Reli Tanzania limehakikishia umma kwamba hakuna treni ya mchongoko iliyopata hitilafu za kiufundi. Jeshi la polisi wilayani Same mkoani Kilimanjaro limezuia mkutano wa hadhara uliopangwa kufanywa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Mkutano huo ulipangwa kufanyika Novemba 6 na mkutano mwingine kufanyika tarehe 8 ya mwezi huu. Kwa mujibu wa barua kutoka kwa mkuu wa polisi wilayani Same, imeonekana kuandikwa tarehe 5 ya mwezi Novemba mwaka 2024 kwenda Chadema Same. Uamuzi huo ambao umetokana na sababu ya kuwa katika kipindi cha maandalizi ya kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo zitaanza rasmi tarehe 20 ya Novemba mwaka huu 2024. Katika barua hiyo polisi wamesisitiza kwamba mikutano hiyo inaonekana kama kampeni ambayo hairuhusiwi kufanyika kwa wakati huu hadi pale ambapo wakati rasmi utakaporuhusiwa wa kuanza kampeni. Chadema kupitia kwa katibu wa chama hicho mkoa wa Kilimanjaro Basili Lema ameeleza kwamba hatua hiyo inalenga kunyima haki ya kufanya mikutano ya kuhamasisha wananchi na kujenga uelewa wa uraia kwa Watanzania. Mbunge wa Bahi Kenneth Nolo ameitaka serikali kuboresha mazingira na maslahi ya jeshi la polisi ili nchi iwe na amani kwa wawekezaji, na pia amegusia ubora na uendeshaji wa jeshi hilo kidijitali. Amesema ni vyema serikali ikatenga fedha kwa ajili ya kufunga kamera katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha ulinzi unadumishwa kwa njia ya kidijitali. Bwana Kenneth amesema ili kuwa na mifumo mizuri ya kiulinzi ni vyema pia kuangalia makazi ya jeshi la polisi kwa kuyaboresha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zilizoendelea si lazima polisi aonekane mtaani. Polisi anataka akae kwenye control room, aangalie mtaa ule ni nini kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaweka kamera kwenye mitaa yetu na kuna watu wanasema si vizuri kugombana na watu kwa sababu ukitembea mtaani hakuna kamera inayokumulika. Kwa hiyo unaweza kufanyiwa jambo lolote. Mimi naishauri serikali, ili nchi yetu tuwe na usalama, tuwe na uhakika, ni lazima tuwekeze katika kufunga kamera katika mitaa yote, na hii ni haki ya wananchi wetu na taifa letu liwe salama zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuboresha miundombinu mizuri ya usalama katika ndani ya nchi yetu, lakini vile vile tuboreshe na maisha ya askari wetu. Tuna makao makuu ya polisi hapa, ukienda mita 200 wanakoishi polisi haiaksi maisha yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashindwaje kuwajengea polisi wetu apartment kama tulivyofanya katika vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanaoifanya?
Watoto 36 wamepoteza maisha kwa malaria Sudani Kusini katika muda wa wiki mbili. Afisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Sudani Kusini Oleyo Akweri amethibitisha kufariki kwa watu 41 kutokana na ugonjwa wa malaria, 36 wakiwa ni watoto katika mji wa Pibo nchini humo. Oleyo amesema kuwa watu 41 wamefariki na wengine 200 wamelazwa hospitalini katika kaunti ya Likwangole kwa muda wa wiki mbili zilizopita kufuatia kuenea kwa ugonjwa wa malaria katika eneo hilo. Haya yanajiri wakati ambao Wizara ya Afya nchini humo mwezi Julai mwaka huu ilizindua mpango wa chanjo ya malaria iliyolenga watoto wapatao 265,000 katika kaunti 28 kwenye majimbo 6 ya Sudani ya Kusini. Watu 16 wakiwemo watoto wadogo wamefariki nchini Libya tangu kuanza mwaka huu 2024 kufuatia mlipuko wa mabomu ya kutegwa ardhini na masalia ya zana za kivita ambazo hazikulipuka. Mkuu wa kitengo cha UNMAS cha Umoja wa Mataifa Fatima Zurich amesema zaidi ya mita mraba za ardhi milioni 444 nchini Libya zinahitaji kuondolewa mabaki ya zana za kivita na mabomu ya kutegwa ardhini Akionya kwamba mchakato huo wa kutegua mabomu hayo unaweza kuchukua hadi miaka 15. Mivutano kati ya makundi mbalimbali ya wanamgambo imechafua maeneo mengi ya Libya kwa mabomu ya kutegwa ardhini na mabaki ya zana za kivita tangu alipoondolewa madarakani kiongozi wa Libya Kanali Muammar Gaddafi. Nchi hiyo tajiri kwa mafuta imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu moja inaongozwa na serikali ya mapatano ya kitaifa yenye makao yake makuu Tripoli na nyingine huko Benghazi. Na Donald John Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani kwa mwaka 2024. Trump mwenye umri wa miaka 78 ameibuka mshindi baada ya kumshinda mpinzani wake kutoka chama cha Democratic B Kamala Harris. Mgombea huyo wa Republican amepata ushindi mnono dhidi ya Kamala Harris unaomruhusu kurejea katika kiti cha urais wa Marekani. Trump ambaye alishinda uchaguzi wa mwaka 2016 na kupoteza ule wa mwaka 2020 amechukua uongozi huo mbele ya rais ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombea wa Democrat zaidi ya siku 100 zilizopita. Kulingana na makadirio, Trump ameshinda katika majimbo ya North Carolina, Georgia, Pennsylvania na Wisconsin ambayo yalimruhusu kupita kiwango cha kura 270 za uchaguzi ambazo zimemrejesha kwenye kiti cha urais. Hata hivyo, baada ya ushindi huo wa Trump, kiongozi mkuu wa vuguvugu la Hamas Sami Abu Zuhri amesema kwamba Trump atajaribiwa kuhusiana na kauli zake kwamba anaweza kusimamisha vita ndani ya siku chache iwapo atakuwa rais wa Marekani. Abu ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wamemuhimiza Trump kujifunza kutokana na makosa yanayo ambayo yalimkuta anayemaliza muda wake Rais Joe Biden. Kulingana na Agence France Presse, Hamas pia ilitoa wito kwa Trump kuachana na uungwaji mkono bila kujali wa Israel. Mwisho wa habari, na hii ni Radio Kwizera FM 2024. Funguka. Taarifa ya habari imesomwa kwako nami Laurent Gervas. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka hapa Radio Kwizera FM. Habari kuu leo hii. Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga sema kupitia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2023-2024 serikali ilitoa msamaha wa kodi ya ushuru wa forodha asilimia 25 kwa injini za magari yanayotumia gesi asilia yanapoingizwa nchini. Jeshi la polisi wilayani Same mkoani Kilimanjaro limezuia mkutano wa hadhara uliokuwa umepangwa kufanywa na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Na Donald John Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani kwa mwaka 2024. Nini maoni ya wachambuzi wa siasa za Marekani?
Kwanza mimi nizungumze tu kwamba ndugu zetu hawa wa Marekani ni watu ambao ni wa ajabu kabisa, kwa sababu Trump ameshika taifa lile, na Trump alionekana ndio rais wa hovyo katika nchi ya Marekani. Trump alifukuza watu hovyo na hata ikaonekana kuiangusha sana Marekani. Nakumbuka niliwahi kukutana na watu kutoka Mississippi kule Marekani wakilani sana na hata kuto kumtaka.
Ikiwa sasa ni saa 10 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika. Ikiwa kwa sasa ni saa 10 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 9 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Hivi sasa ni wasaa wa uchambuzi kinifu wa taarifa zetu, ambapo msikilizaji, tunaangazia Taarifa muhimu kweli kweli katika taifa la Marekani ambapo Donald John Trump ameshinda uchaguzi wa urais kwa mwaka huu 2024. Tukumbuka kwamba Trump mwenye umri wa miaka 78 ameibuka mshindi baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu wa chama tawala cha Democrat Bi Kamala Harris. Sasa kutokana na suala hili, salamu mbalimbali za pongezi zimekuwa zikimiminika kutoka kwa marais mbalimbali, na miongoni mwa marais waliompa pongezi ni rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye amempa pongezi na kumwahidi ushirikiano kwa kile ambacho watakifanya katika kipindi chake cha miaka 4. Licha ya haya ambayo yanazungumzwa Trump kushinda, lakini bado bunge la Seneti halijamuidhinisha moja kwa moja kwamba yeye ndiye mshindi wa urais katika taifa hili la Marekani. Katika kutazama kwa undani hatua hii ya Donald John Trump kushinda uchaguzi kwa mujibu wa kura za awali ambazo tayari zimeshahesabiwa, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, si mwingine ni Bwana Faida Potea, ambaye yeye anafuatilia kwa karibu zaidi uchaguzi wa Marekani. Hasa nimehitaji kujua hiki ambacho kinaendelea kule Marekani kinatoa taswira gani?
Kwanza mimi nizungumze tu kwamba ndugu zetu hawa wa Marekani ni watu ambao ni wa ajabu kabisa, kwa sababu Trump ameshika taifa lile, na Trump alionekana ndio rais wa hovyo katika nchi ya Marekani. Trump alifukuza watu hovyo na hata ikaonekana kuiangusha sana Marekani. Nakumbuka niliwahi kukutana na watu kutoka Mississippi kule Marekani wakilani sana na hata kuto kumtaka. Sasa leo hii nafikiri sasa kinachompa nafasi ya yeye kuwa mshindi ni kwa sababu sasa alikuwa anapambana mwanamama. Kwa hiyo nachofikiri kwamba Trump ni mtu asiyetabirika, kwanza tufahamu hilo. Sasa lolote linaweza likatokea katika vita hizi hasa ambazo sasa zinaendelea, aidha ndio zinaweza zikamalizika, lakini akili ya Trump anaijua mwenyewe.
Wakati tunazungumza hivi, mgombea mwenza, mgombea ambaye pia alikuwa katika chama cha Democrat, Bi Kamala Harris, yeye alionekana kuungwa mkono na wanawake kwa asilimia 55 wa Marekani. Lakini hii inamaanisha nini kwa Trump ambaye mwaka 2020 alishindwa, lakini sasa anarejea kwa mara nyingine? Je, pengine ni udhaifu ulioonekana katika uongozi uliokuwepo?
Ni wazi kabisa kwamba utawala uliokuwepo wa Bwana Biden tayari ulionekana una mapungufu, na tayari utawala ambao sasa unakwenda kusimama na Bi Harris, jambo ambalo naona Wamarekani hawakuafiki nalo. Lakini pia nafikiri Trump amejirekebisha, hata kampeni zake za safari hii zimekuwa tofauti kidogo, hazikuwa tena za ubabe, lakini yeye amewaeleza Wamarekani kwamba arudishe heshima ya Marekani, na amewaeleza pia wananchi wa Marekani kwamba sasa limekuwa ni taifa lenye kujenga uhasama badala ya kujenga umoja. Nafikiri ndio kinaweza kuwa kipengele ambacho kimewateka Wamarekani kwa sababu hata na wao sasa wanaona kama watapata uadui ambao uliokuwepo kipindi cha nyuma ambapo uliondoshwa na Barack Obama. Sasa wanaona huyu anawezekana, ndio maana nafikiri wamemuona, na nafikiri pia washauri wake wamejaribu kumshauri na anaweza kwenda sasa kwa sera labda nzuri, lakini tunavyofahamu tu Trump ni mtu ambaye hatabiriki.
Naam, wakati tunazungumza haya na wakati Trump anaonekana kushinda kuongoza katika kura za uchaguzi wa Marekani, baada ya vyombo vya habari kuanza kutangaza kwamba ameshinda katika uchaguzi huo, vuguvugu la wanamgambo wa Hamas, mkuu wa kikosi hicho cha wanamgambo wa Hamas, yeye ametoka hadharani na kumtaka Donald Trump kujifunza kwa makosa aliyofanya Joe Biden. Hii ina maana gani? Pengine anapewa angalizo la wanamgambo hawa?
Ni kwamba kwa sababu kwanza ni angalizo pia, na vile vile kumbuke tayari rais wa Urusi alikuwa ameshaonya kwamba vita baina ya Urusi na Marekani inakaribia sana, na tayari na maana nchi ya Urusi ilishaanza kujipanga kwa vita ya ana kwa ana. Sasa nafikiri anaweza akatumia Trump karata hiyo kuweza kusimamisha vitu hivyo visiweze kuendelea na kutafuta suluhu ya katika Ghuba ya Uajemi.
au Mashariki ya Kati.
Donald Trump ambaye sasa ameshinda kiti hiki cha urais kwa mujibu wa taarifa za awali kwa namna zinavyoeleza, amekuwa zaidi kwenye kampeni zake akihimiza, akienda na kauli mbiu yake kwamba Make America Great Again. Pengine anakuja kuifanya kweli Amerika kuwa kubwa.
Hizo ni kauli ambazo zinaweza kuwa tu za kisiasa, na atakapoifanya kwa the great ina maana kwamba yeye anaweza kutumia nani nguvu kubwa zaidi kwa kuona kama Biden hakufanya hilo. Lakini pia tuwezi kuona kwamba kauli yake ile kwamba ni halali, kwa sababu tayari ni mtu tayari aliyekuwekwa madarakani na aliyoyatenda tuliyaona. Kwa hiyo tuseme tu kwamba labda sasa washauri wake na watu wake ambao wa karibu na chama chake yawezekana wamegundua makosa aliyoyafanya Trump na sasa wanaamini kwamba atakijenga chama hicho.
Wakati tukisubiria baraza la Seneti au bunge la Seneti na lenyewe kutoa matokeo yake ya uchaguzi wa kuidhinisha ikiwa Trump ameshinda au la, pengine sasa kwa Wamarekani unafikiri hili ndio lilikuwa chaguo lao sahihi au amelazimika kwa sababu mwanamama ndiye alikuwa anagombea?
Kwanza mimi nasema kwamba mwanamama mara nyingi, yani tuseme tu kwa sera za Marekani ni ngumu kutawaliwa na mwanamama, japo wao wamekuwa mstari wa mbele kutupongeza, na ndio maana kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusemwa na jumuiya za Ulaya, lakini baadaye wao wakawa hawana utekelezaji wa dhati. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Trump anaweza kuwa chaguo kwa sababu anaona bora waende na mtu aliyemzoea kuliko kwenda na mtu ambaye chama chake hakikufanya vizuri.
Shukrani sana Bwana Faida Potea kwa kuzungumza nasi ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri.
Shukrani sana ndugu mtangazaji.
Asante. Naam, ni mchambuzi huyo wa masuala ya kisiasa na kijamii na mfuatiliaji wa uchaguzi ambao unaendelea kule nchini Marekani, Bwana Faida Potea, nikizungumza naye kutoka jijini Mwanza. Msikilizaji, na sasa ni wasaa wa Duru Uchumi na Biashara, na tunaungana na mwenzetu Asma Ahmed atufahamishe yale ambayo yapo katika uchumi na biashara.
Asante sana studio. Na leo katika duru uchumi na biashara, tuanze na viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa mjibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 90 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 91. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 55 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 59. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 69 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 72, na dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2640 na kuuzwa kwa shilingi 2667. Na kwingineko, msikilizaji, ni kwamba takwimu zimeonyesha kuwa katika robo tatu za mwanzo za mwaka huu thamani ya bidhaa zilizoagizwa na kuuzwa nje ya China ilikuwa ni yuan trilioni 32.33, ikiongezeka kwa asilimia 5.3 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kati yake mauzo ya nje yaliongezeka kwa asilimia 6.2 na uagizaji kutoka nje uliongezeka kwa asilimia 4.1. Maoni ya kimataifa yanaonyesha kuwa katika mazingira ambayo uchumi wa dunia bado unafufuka na vitendo vya kujilinda kibiashara kimataifa vinaongezeka, si jambo rahisi kwa biashara ya nje ya China kufanikiwa kutimiza ukuaji uliozidi makadirio. Kwa upande wa ndani, bidhaa za China zina ushindani mkubwa kutokana na mnyororo kamili wa ugavi wa tasnia ya utengenezaji, athari za uchumi wa kiwango kikubwa na maendeleo ya haraka kwa teknolojia ambavyo vinatoa msingi na uhakikisho wa upanuzi wa soko la kimataifa. Aidha, hali ya kiuchumi ya China ni nzuri na soko lake ni kubwa na lina uthabiti na uwezo mkubwa. Hivi karibuni shirika la biashara la kimataifa limeongeza utabiri wa ongezeko la biashara ya bidhaa kwa mwaka mzima, na mashirika ikiwemo Benki ya Dunia na shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo yanaamini kuwa uchumi wa dunia umeanza kuimarika. Ni hayo tu katika duru uchumi na biashara. Mimi ni Asma Ahmed wa Radio Kwizera FM.
Asante sana mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi Asma Ahmed kwa taarifa hizo. Na sasa moja kwa moja ni wasaa wa Duru Michezoni.
Naam, katika duru michezoni moja kwa moja tuanze kuangazia michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa wako dimbani kumenyana na KMC hawa watoto wa Kinondoni pale jijini Dar es Salaam. Mchezo kwa sasa ni dakika 25, tayari wekundu wa Msimbazi Simba wametangulia mbele kwa kupata goli moja la kuongoza katika mchezo huu ambao unaendelea hivi sasa, msikilizaji. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeitwa kwa ajili ya kwenda kambini kwa ajili ya mchezo wa kufuzu AFCON kwa mwaka 2025. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatarajiwa na kutazamiwa au wakitamaniwa kuitwa kwa mara nyingine ni Simon Happy God Msuva ambaye ameitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania chenye jumla ya wachezaji 25. Walinzi wote wa pembeni kwa upande wa Simba, Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe ni moja ya maingizo pia ambayo yameingizwa katika kikosi hicho, msikilizaji, na mwanakandanda Mbwana Samatta pia ni miongoni mwa wachezaji walioitwa kwa mara nyingine. Na sasa tuvuke katika mipaka ya Tanzania tuende pale kwa shemeji zetu pale nchini Kenya. Leo ligi kuu ya Kenya inaendelea na hivi sasa kuna michezo miwili ambayo inapigwa dakika ya 67, Bandari dhidi ya Gor Mahia, na Gor Mahia mchezaji mmoja shakula umeme, kadi nyekundu, lakini mabao bado ni bila kwa bila. Lakini taarifa nyingine au mchezo mwingine ni kuhusiana na Sofapaka ambaye anacheza na Polisi, lakini pia Polisi na wenyewe wana kadi nyekundu licha ya kwamba mchezo upo katika sare ya bao 1-1 mpaka hivi sasa. Lakini katika upande wa usiku wa Ulaya hii leo kuna michezo ambayo itapigwa, msikilizaji, kuanzia pale saa 2 na dakika 45 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Club Brugge atakuwa dimbani kucheza na Aston Villa, wakati Shakhtar Donetsk yeye atakuwa dimbani kucheza na Young Boys. Bayern Munich atakuwa anacheza na Benfica, wakati Arsenal atakuwa anacheza na Inter Milan, mchezo ambao unatarajiwa kuwa mchezo mkubwa sawia na ule mchezo wa saa 5 usiku kati ya PSG dhidi ya Atletico Madrid. Hiyo ni baadhi tu ya michezo ambayo itachezwa katika usiku wa Ulaya hii leo. Na hapo ndivyo tunavyotamatisha, lakini kumbuka pale saa 2 na dakika 20 usiku utayapata mengi zaidi ya kimichezo. Na kwa taarifa hizo za kimichezo, msikilizaji wa makala ya Duru Zetu Alasiri, moja kwa moja hapa nipitie ujumbe wako ambao umetutumia kuchangia taarifa zetu. Anasema naitwa Evans Joasi Kazosi, anasema anapatikana maeneo ya Mgongo, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Yeye anasema naitwa Shukuru Bahati Dastan wa Nampigwe, Kashinga, Ngara, Kagera, Tanzania. Yeye katika ujumbe wake anasema hongera sana Donald Trump kwa kufanikiwa kupata ushindi katika nafasi ya urais, kikubwa zaidi wa Marekani. Wote na wagombea wote mnapaswa kujua kuwa baada ya uchaguzi kuna maisha yanaendelea kama kawaida. Nishukuru Bahati Dastan, asante sana kwa ujumbe wako. Anasema anaitwa Innocent Kausenti wa Mgihanga, Churazo, Kakonko, Kigoma, Tanzania. Anasema Radio Kwizera, asanteni kwa taarifa kubwa mnazoendelea kutupatia katika Duru Zetu Alasiri. Lakini pia anasema anamtakia mafanikio mema Donald Trump. Huyu anasema anaitwa Prosper Makoe Ngihinda kutokea maeneo ya Nemba, Tanzania. Anasema tuchagueni kiongozi anayefaa kwa watu, anasema kwa watu na sio viongozi mzigo. Ndicho anachokizungumza yeye katika maoni yake haya. Naam, na kwa maoni hayo msikilizaji, nakamilisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo: Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amesema kupitia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2023-2024 serikali ilitoa msamaha wa kodi ya ushuru wa forodha asilimia 25 kwa injini za magari yanayotumia gesi asilia yanapoingizwa nchini. Jeshi la polisi wilayani Same mkoani Kilimanjaro limezuia mkutano wa hadhara uliokuwa umepangwa kufanywa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Na Donald John Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani kwa mwaka huu 2024 kwa kura za mwanzo ambazo zimeshahesabiwa mpaka hivi sasa, ikisubiriwa kura ya baraza la Seneti au bunge la Seneti. Mwisho wa makala haya ya Duru Zetu Alasiri, mimi Laurent Gervas, msikilizaji, ni kutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Radio Kwizera FM. Kumbuka hii ni Mseto Leo.